بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال رحمه الله تعالى: الأصل الثاني. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, al-aslu thani, msingi wa pili katika ile misingi mitatu ambayo ni lazima mtu aifahamu baada ya kutaja maarifatul abdi rabbah. Anasema al-aslu thani, msingi wa pili, maarifatu dini lislami bil adilla, maarifatu dini lislami bil adilla, kuitambua dini ya Uislamu kwa dalili. Huu ni msingi wa pili. Mtu akatambua Uislamu wake kwa dalili, si ametambua kwa mazoea, kwa maana kwamba wazee ndio walivyokuwa wakifanya au ndio utaratibu wa taasisi fulani katika taasisi zilizopo au zinginezo, bali akautambua Uislamu wake kwa hoja na dalili. Lile analolifanya akawa na ushahidi nalo, min alkitabi wa sunnati ala fahmi salafi lumma, kutoka kwenye kitabu kadhalika kwenye sunna kwa ufahamu wa as-salaf. Anatafsiri nini maana ya Uislamu? Anasema wa huwa, na huo Uislamu maana yake al-istislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kujifungamanisha kwake kwa kumtii, walbaraatu min ashirki wa ahli, na kujiweka mbali na shirki na watu wake. Huu ndio Uislamu. Alistislamu lillahi bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahli, na kujitenga na shirki na watu wake. Wa huwa thalathu maratiba, anasema Sheikh, na huwa Uislamu upo katika daraja tatu. Maratibu dini, maratibu lislam uko katika daraja tatu. Alislamu, daraja ya kwanza ni Uislamu. Walimanu, daraja ya pili ni imani. Walihsanu, daraja ya tatu ni ihsani. Kwa hizo ni daraja tatu za Uislamu. Nadhani bila ya shaka katika mukarara wetu tulishazisoma hizi. Wa kullu martabatin, na kila daraja, laha arkanu, ina nguzo. Kila daraja ina nguzo. Wa kullu martabatin, na kila daraja, kila ngazi, laha arkanun, inayo nguzo. Kwa hiyo hapa akawa ametutajia daraja tatu, na Shekhe akasema kila daraja ina nguzo zake, kwa maana Uislamu una nguzo zake, imani na nguzo zake, na ihsani kadhalika. Kwa hiyo baada ya kutambua kwamba Uislamu una daraja tatu ambazo ba'dhuha fawqa ba'd, baadhi yake ziko juu ya zingine, baadhi yake Ziko juu ya zingine. Na mambo haya matatu, yani Uislamu, imani na ihsani, ndiyo ukamilifu wa dini, ndiyo ukamilifu wa dini. Na dalili ya hilo ni hadithi ambayo ameipokea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu pindi alipokuja Jibrili akamuuliza Mtume anil islami wal ihsani wal iman, kunako Uislamu na ihsani na iman. Na wabayana lahu sallallahu alaihi wasallam dhalik, Mtume alimbainishia hayo, kisha akasema kumwambia Umar ibn Khattabi, hadha Jibrilu, huyu ni Jibrili, atakum, amekujieni, yuallimukum dinakum, kukufundisheni dini yenu. Dini gani? Kauliza Uislamu, imani na ihsani. Kwa hiyo huu ndio ukamilifu wa nini? Wa dini. Almartabatu alula, tuanze na daraja ya kwanza, alislamu, Uislamu. Fa arkanu lislami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza kaitaja shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza ya Uislamu, shahadatani, shahada mbili. Na nguzo ya pili wa iqamu salah, na kusimamisha sala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah, Baitullahi alharam, Alkaaba. Kwa hiyo hizo ndizo nguzo za Uislamu. Wa fi hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, hadithun muttafaqun alayhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa saumi Ramadan wa hajji albaiti wa hajji baiti llahi alharam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, kushuhudia hapana aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah, na kusimamisha ibada ya sala, na kutoa zaka, na kufunga mwezi wa Ramadhani, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa Uislamu umejengwa juu ya mambo kama haya. Uislamu umejengwa juu ya mambo kama haya. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fadalilu shahadati, basi dalili ya shahada tutakiwa tufahamu bil adilla, maarifatu dini lislami bil adilla, kujua Uislamu kwa dalili. Kwa hiyo kila jambo hapa takiwa litolee dalili, ili mradi kichwa cha habari kiendane na yaliyomo ndani, maudhui isadifu yaliyomo ndani yake. Fadalilu shahadati, basi dalili ya shahada, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, shahida Allahu, ameshuhudia Allah, annahu la ilaha illa hu, ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, ameshuhudia. Wal malaika, na wameshuhudia hilo malaika. Wa ulul ilmi, na wameshuhudia hilo watu wenye elimu. Ameshuhudia Allah, wameshuhudia malaika, pia wamelishuhudia hilo watu wenye elimu. Umeelewa eh? Na hii inaonyesha ukubwa na nafasi ya watu wenye elimu kama nitakavyokuja kuona katika maelezo. Allah amelishuhudia hilo qaiman bilqisti, Allah akiwa ni mwenye kusimama kwenye uadilifu. Ameshuhudia ya kwamba la ilaha illa hu, hakuna mwenye kuabudiwa isipokuwa yeye, al-azizul hakim, mtukufu mwenye hikma. Ali Imran aya nambari 18. Maelewa eh? Tayib. Kwa hiyo anasema au tulipoisoma aya hii fi al-ayati al-karima shahadatu llahi li nafsihi bi annahu la ilaha illa hu wa shahadatu al-malaikati wa shahadatu ahli al-ilmi bidhalik wa annahu ta'ala qa'imun bil-qist ay al-'adl thumma qarrara dhalika biqawlihi la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Wa fi hadhihi al-aya manqabatun 'azimatun li ahli al-ilmi haythu akhbara annahum shuhada'u ma'ahu wa ma'a al-mala'ika wal muradu bihim ulul ilmi bi shari'atihi. Kuna maelezo ameyatoa al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kunako aya hii akiwa akifanya sharh ya kitabu hiki. Anasema fil ayati al-karima, katika aya tukufu tuliyoitaja, shahadatullahi, kuna ushahidi wa Allah linafsihi, akijishuhudia yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hakuna mwingine. Biannahu, ya kwamba yeye la ilaha illahu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kuna ushahidi huo. Wa shahadatul malaika, na kuna ushahidi katika aya hii wa malaika. Wa shahadatu ahli ilmi, na kuna ushahidi wa wenye elimu bidhalika, kwa jambo hilo. Wa annahu ta'ala qa'imun bilqisti, na kwamba yeye Allah amesimama kwenye uadilifu, ay al-adl, al-qist kwa maana ya uadilifu. Thumma qarrara dhalika biqawli, kisha akaurudia ushahidi huu kwa kusema tena la ilaha illa hu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye al-Azizul Hakim. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii manqabatun adhima, kuna utukufu mkubwa li ahli ilmi, kwa watu wenye ilmu, haithu akhbara annahum shuhadau ma'ahu wa ma'al malaika, pale alipotoa habari Allah ya kwamba wao ni mashahidi wenye kushuhudia hilo pamoja na Allah na pamoja na malaika. Walmuradu bihim, na wanaokusudiwa hao wenye elimu, ulul ilmi bishariati, ni wale wenye elimu ya kutambua sheria za Allah, kwa maana elimu ya dini. Mtu asije akatafsiri kwamba ukisoma sayansi wajua sana dini. La, wanaokusudiwa hapa wenye kujua sheria za dini, si kujua sheria za kula au sheria za kunywa au hapo ufanye kadha. La, sheria ya dini ndio wanaokusudiwa katika aya hii. Kisha anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, wa maanaha, na maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tuko sawa eh? Naam. Kwenye nafsi yangu ameandika wa haddu nafyi min al-ithbat. Kwa nini iko hivyo? Ah? Kwa nini ameandikaje? Wahdahu, sio? Wahdahu peke yake. Alafu
Imeishia hapo.
imeishia hapo eh? Min al-ithbat hawajaandika. Katika nasikhi yangu amekaja ameandika wa haddu nafyi min al-ithbati, na mpaka wa kupinga kutokamana na kuthibitisha la ilaha. Hapo ameandika hivyo. Hapo ameandika la ilaha illa Allah wahdahu, sio? Hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Alafu kisha wakaandika la ilaha, si ndio? Kama ameandika hivyo basi nasikhi yenu. Nasikhi yangu mimi ameandika wa haddu nafyi min al-ithbati. Sawa eh? Chapa tofauti. Aya, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Neno hili lina nguzo mbili, lina nguzo la anfyu na lina nguzo la ithbati, yani kuthibitisha na kupinga. Nafyu ni kupinga na ithbati ni kuthibitisha. Kwa hiyo ukisema la ilaha, hii ni nafiyan, hapa ni kupinga. Jamia yo vyote, ma yu'badu, vyenye kuabudiwa, min dunillahi, kinyume cha Allah.
Ima watu wataabudu maasusa au mandondocha au mang'aung'au au wataabudu mizimu au wataabudia makaburi au wataabudia majini. Basi katika neno hili la ilaha ni kupinga vyote vyenye kuabudiwa kinyume cha Allah, kainu mankani, chochote kitakachokuwa, maadamu chaabudiwa kinyume cha Allah chapingwa. Illa Allahu, isipokuwa Allah. Muthbitan, hapa ni kuthibitisha alibadata lillahi wahda, ibada zote ni kwa ajili ya Allah peke yake. La sharika lahu, hana yeye mshirika, fi ibadatihi, katika kuabudiwa kwake hana mshirika, hana anayeshirikiana naye katika kuabudiwa, katika ibada zake, katika sala afanyiwe yeye peke yake, hakuna mshirika, hakuna wa kushirikiana naye Allah katika kuabudiwa. Kama annahu, kama ilivyokuwa yeye, laisa lahu sharikun fi mulki, hana yeye mshirika katika ufalme wake. Pia katika ibada hivyo hivyo, kama unakiri kwamba hakuna aliyeumba mbingu isipokuwa Allah, hakuna aliyeumba ardhi isipokuwa Allah, hakuna anayeendesha mambo isipokuwa Allah, kama unaamini kwamba yote haya kafanya Allah, pia kwenye kuabudiwa amini hivyo kwamba yeye peke yake ndiye anayestahili kwa jambo hili. Tuko sawa eh? Naam. Ima kugawanya miungu kwamba hapa miungu hii miungu hii, tunasema kwamba tilka idhan qismatun dhiza, tilka idhan qismatun dhiza. Tayib, anasema rahimahullahu ta'ala, wa tafsiruha, na tafsiri ya neno hilo, na tafsiri yake neno hilo, alladhi yuwaddihuha, ambayo inaliweka wazi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah, tafsiruha, na tafsiri yake, alladhi, ambayo yuwaddihuha, inayoliweka wazi neno hilo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, wa idh qala Ibrahimu liabihi. Tafsiri yake hapa kwa maana kusudia sherhi, maelezo yanayoliweka wazi tamko hili ni kauli ya Allah alipomnukuu Ibrahim, wa idh qala, wa idh, yani kwa maana wadhkur, nakumbuka, wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka pindi aliposema Ibrahimu liabihi, kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali na mnayoyaabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye ameniumba, fa innahu sayahdin, hakika yeye ataniongoza. Allah anasema wajaalaha kalimatan baqiya, na Allah akalifanya neno hilo kuwa lenye kubaki, fi aqibihi, nyuma yake. Atakapoondoka Ibrahimu libaki neno hilo, la'allahum yarji'un, huenda hao wakarejea wakafahamu ukweli, huenda watu wakafahamu ukweli. Kwa hiyo ukisoma kauli hii ya Allah inafafanua kwamba la maabuda bihaqin illa Allah, kwa sababu Ibrahimu aliwaambia watu wake kwamba siabudu, niko mbali na hivyo mnavyoviabudu. Alimwambia baba yake na watu wake, isipokuwa mimi nitamwabudu aliyeniumba, la ilaha illa Allah. Na Allah akalifanya neno hilo kuwa lenye kubaki nyuma yake, ili watakapokuja nyuma huenda wakarejea wakajua, la, kumbe kulikuwa na watu wenye msimamo kama huu, wakasoma wakafahamu wakafuata. Wa qauluhu ta'ala, na pia kauli hii ya Allah pia inaliweka wazi neno hilo, qul ya ahlal kitab, sema enyi mliopewa kitabu, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoeni kwenye neno la sawa baina yenu na nyinyi, alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'a, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe yeye na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, na wala wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya wengine kuwa ni miungu, min dunillah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, bas endapo watakengeuka watakataa wito huu, ahlul kitab na mushrikun, mkiwaita kumwabudu Allah peke yake wakikataa, faqulu shahadu, Waambieni, shuhudieni, bi anna muslimun, ya kwamba sisi ni Waislamu, hatuwezi kufuata mila yenu nyinyi. Ili tuwe sawa na sisi, fuateni kauli hii, kalima hii, njooni tuwe sawa na sisi. Mkikataa katika hili, hakuna mahojiano, tujadiliane basi tuelewane hapa, si kwa kulia mgono tutaki tuelewane, hakuna hilo. Mmekataa basi shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Kwa aya hii pia inaonyesha na inatolea maelezo juu ya tafsiri hiyo. Wazi? Nadhani leo maneno mengi tushayasoma soma katika mukarara wetu. Wa dalilu shahadati, na ushahidi wa shahada, anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume anayetokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, yanamtaabisha yanamuumiza yale yanayokutaabisheni. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu ya kuwaongozeni. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Hii ni sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Azizun alayhi ma anittum, sifa yake ya kwanza, yanamkera yanayokutaabisheni, yale yanayokuumizeni, naye pia yanamuumiza katika nafsi yake. Harisun alaykum, mwenye pupa juu yenu ya kuwaongoza, afanya mbinu juu chini, muingie katika hidaya. Bilmuminin, lakini sifa yake kwa waumini, raufur rahim, ni mpole mwenye huruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeelewa hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hii ni dalili ya shahada ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, kwa sababu yeye amekuja kutoka kwa Allah, ni mtume, amekujieni kutoka mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aya nyingine au mtume anasema katika sura Al-A'raf aya nambari 158, qul ya ayyuhan nasu, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia, hakika yangu ni mtume wa Allah kwenu wote. Wa maana shahada anna Muhammadan rasulullah, na maana ya kushuhudia hakika ya Muhammad ni mtume wa Allah, maana yake ni kwamba taatuhu fima amara, kumtii yeye kwa aliyoamrisha. Taatuhu fima amara, kumtii yeye kwa yale aliyoamrisha. Wa tasdiquhu, na kumsadikisha, fima akhbar, kwa yale aliyotolea habari. Wa maana shahadati, na maana ya shahada anna Muhammadan rasulullah, taatuhu fima amara, kumtii katika yale aliyoamrisha. Hapo utakuwa umeshuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah, utakapotii yale ambayo amekuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na utakapomsadikisha katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Kisha anasema wajtinabu, na kujiepusha, ma naha anhu, yale aliyoyakataza. Wajtinabu, na kujiepusha, ma naha anhu, yale aliyoyakataza. Amekataza shirki, amekataza maasiya, amekataza bid'a. Kujiepusha na mambo haya yote, kujiepusha na yale aliyoyakataza, wazajara, na akayakemea. Wajinabu ma naha anhu, na kujiepusha na aliyoyakataza, wazajara, na kuyakemea, na akayakemea. Jiepushe na mambo kama hayo. Wa alla yu'bada Allahu, yani hii ndio maana anna Muhammad rasul, maana yake ndio hii, tasdiquhu fima akhbara, taatuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wa jinabu ma naha anhu wa zajara. Umeelewa eh? Hiyo ndio maana ya anna Muhammadan rasulullah, na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza na kuyakemea. Wa alla yu'bada Allahu, na asiabudiwe Allah illa bima sharaa, isipokuwa kwa vile alivyoweka yeye sheria. Kama ni ibada wafanya kumwabudu Allah, tazama sheria yake. Kama unasema kwamba hii tatu hii khitma Hii ni sheria ya dini. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka sheria hiyo? Alifundisha? Kama una imani kwamba 40 ni dini, basi je, Mtume aliiweka sheria hiyo? Kwa hiyo asiabudiwe Allah kwa sheria zingine, eti kwa sababu wazee wetu walikuwa wanafanya, wao wamefanya wao, na kama ni wali wamekula wao, umeisha. Sisi tuangalie, je, Mtume kafanya? Mtume kafundisha? Wazi? Tayib. Kwa asiabudiwe Allah isipokuwa kwa vile ambavyo alivyoweka sheria. Hii ni dalili ya shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maana ya shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wa dalilu salati wa zakati, na dalili ya sala na zaka, wa tafsiru tauhidi, na tafsiri ya tauhidi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, kwa maana aya hii imekusanya dalili ya zaka, swala na tafsiri ya tauhidi. Allah aliposema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa. Hapa kuna dalili ya tauhid. Wama umiru, na hawakuamrishwa ahlul kitab, illa liya'budu Allah, isipokuwa waliamrishwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, wakimpwekeshea yeye, wakimtakasia yeye dini yake, wakifanya mambo katika dini kwa ajili yake Allah tu. Hunafa, wakiwa hunafa. Hunafa ni kina nani? Waliojitenga na shirki, wakamili kwenye tauhid. Kwa waliamrishwa wawe hivyo, wawe hunafa, kwa maana wawe na mila ya hanifia. Hiyo ni dalili ya tafsiri ya kalimatu tauhid. Kisha Allah akasema wayuqimu salata, dalili ya swala hiyo, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo imara, ndiyo dini iliyo sawasawa, qayyim, imesimama imara. Kwa hiyo ni dalili ya sala, dalili ya zaka na dalili ya kalimatu tauhid. Wa dalilu siyami, na dalili ya funga, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imelazimishwa imefaradhishwa juu yenu funga. Kutiba bimaana umira wa furidha, kama anavyosema Abdullahi ibn Abbas, kutiba kwa maana mmeamriwa na mmefaradhishiwa. Kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah, ili mupate kuwa wacha Mungu. Katika Suratul Baqara nambari 183. Kwa hiyo aya hii sitolee maelezo sana, kwa sababu tulishaisoma katika sehemu nyingi sana. Hiyo ni dalili ya saum. Wa dalilul haji, na dalili ya haji, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema walillahi, na anayo Allah anayo Allah haki ala nnasi, kwa watu, hijjul baiti, ya kuhiji nyumba tukufu. Anayo Allah haki kwa watu ya kuhiji nyumba tukufu. Man istataa, kwa mwenye uwezo, ilaihi sabila, aielekee njia hiyo. Waman kafara, yule atakayepinga, ana uwezo anao lakini anapinga, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi hakika Allah ni mkwasi kutokamana na walimwengu. Ghani kwa maana ya mkwasi, maana ya mkwasi mnajua, amejitosheleza, hana shida kwamba wewe utamsaidia kitu gani, maana ya mkwasi, jitosheleza. Kwa fa inna Allaha, basi hakika Allah ghaniyun, yeye ni mkwasi, anil alamin, kutokamana na walimwengu, hana shida yoyote kwenu. Kwa usije kuona pesa zako usipokwenda umemkomoa yeye, la, Allah amejitosheleza na mambo hayo, hana shida yoyote na mali zako na mambo yako. Kwa tukifika hapa tunakuwa tumefika mwisho katika darasa ya leo, wa naktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.